Sikia ni kwamba rafiki yangu anaitwa Yusuf Otieno. Na Yusuf Otieno, ungependa kuwaambia nini watazamaji wetu wa End Time Loudcry ya kwamba ulikuwa Muislamu na ukaamua kubatizwa? Maybe ni kitu gani ulichokiona kwa Uislamu ndo ukaamua kuamua kumfuata Bwana Yesu? Maana si katika Uislamu pia wanamkubali Yesu ama hawamkubali?
Mimi ni kweli Yesu, mimi nilikuwa Muislamu na nikatoka kwa Uislamu. Sasa mimi nafuata Bwana Yesu Kristo, mimi nafuata Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Ndio umeona mmoja ambaye amehojiwa alikuwa Muislamu na mwenyewe ndiye ameridhia. Unajua kuna watu watakuwa nadhana, mbona umemexpose, mbona umekuwa mwenyewe ndiye ameridhia akasema anataka ahojiwe atoe ushuhuda wake, maana alikuwa ni Muislamu, amesoma Kikampala na ni Muislamu ambaye ni wa kujielewa. Sasa yeye akaridhia akasema anataka ahojiwe, ndio maana tumemweka. Lakini hata vile mjuavyo, si kawaida ya End Time Loudcry TV wale ambao wanatoka msikitini kuwatangaza na kuwaleta, si kawaida yetu, huwa hatufanyi hivyo. Lakini huyu mwenyewe ndiye ameridhia na akasisitiza sana, ndio maana tukamlete katika mazungumzo haya. Lakini hata hivyo kuna mtumishi ambaye tumekuwa naye ambaye tulikuwa tunazungumza mambo fulani. Bwana Simiyu, karibu sana, karibu sana.
Yes. Yes, Bwana asifiwe.
Amen sana. Kwa hiyo
Naam, kwa majina mimi bado naitwa Samuel Simiyu na ni asante, nimesema ni vizuri tujadiliane neno la Mwenyezi Mungu.
Sasa asante sana.
Karibu sana Mombasa ndugu yangu.
Sasa Simiyu, nimesikia kwamba wewe ulikuwa Mwadventista wa Sabato kitambo.
Kitambo lakini. Yeah.
Ni nini lilikufanya ukaacha imani ya Uadventista wa Sabato ukaingia katika imani nyingine?
Ndugu yangu, mambo ni mengi. Tukiwa ndani ya Sabato tunaona ni kwamba tunaita watu wengine ambao wanaenda kanisani Jumapili, tunawaita kwamba ni watu wa Jumapili. Ile hali tunafanya makosa. Ukisoma katika Warumi 8:1, Biblia inasema ya kwamba hakuna hukumu kwa walio ndani ya Kristo. Ina maana kila mtu ambaye anamtegemea Kristo kule, ukisoma katika Ufunuo unajua kwamba Kristo atakuwa kule mbinguni. Hakuna hekalu litakuwa pale mbinguni kwamba utafika pale kama Mwadventista uwekwe pale, huyu dini nyingine awekwe pale. Hapana. Bora umemwamini Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zako, wewe tayari umeshaingia mbinguni.
Sasa mfano wanaoenda mbinguni ni watu wa sampuli gani? Wanaoenda mbinguni ni watu wa sampuli gani?
Kwanza nataka kusema ni watu ambao wanaamini maandiko, na maandiko kwanza ni kitu cha muhimu.
Aha.
Kitu cha kwanza imani, uamini kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako. Ya pili matendo.
Aha.
Sababu imani bila matendo pia imekufa ndugu yangu. So huwezi jiita kwamba wewe ni msabato hauna ile imani ya Kristo. Ukosa imani ya Kristo basi huendi popote.
Kwa hivyo ukiwa unaamini maandiko ina maana utaingia mbinguni.
Kweli kabisa.
Kama uamini maandiko utaingia kweli?
Jehanamu.
Ni jehanamu, si ndio?
Naam.
Sasa Waadventista wa Sabato nafikiri wengi pia wanaangalia. Tunapofundisha watu Biblia tunawaelekeza watu katika maandiko matakatifu. Sijui kama tuko pamoja.
Naam.
Tunawaelekeza watu katika maandiko matakatifu, tunawaambia hivi ndivyo Mungu anavyozungumza. Maana hatuwezi tukasema bora tu umemwamini Yesu. Umeamini Yesu alikuwa msalabani, kwamba wewe direct unaenda mbinguni na ili hali utendi mapenzi ya Mwenyezi Mungu, si itakuwa ni vigumu sana.
Hapo utakuwa umekosea.
Na ndio Yesu akasema katika Marko 7, sijui kama unakumbuka ile andiko.
Naam, na Marko 7.
Yesu akasema kuna watu ambao wanamwabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, huku wakiacha sheria ama wanaacha amri ya Mwenyezi Mungu.
Ah. Nasema hivyo. Maagizo ya wanadamu. Naam.
Sasa sijui maana tuko sehemu za pwani, sehemu kuna Kiswahili kingi. Tunaposema amri ya Mwenyezi Mungu tunamaanisha aje?
Amri ni maagizo ndugu yangu, amri ni maagizo.
Amri ni maagizo.
Naam.
Kwa kitabu gani labda?
Umeuliza amri ni nini? Unajua ukiuliza
Sijauliza amri nini, nimeuliza kwa Kiswahili. Yesu amesema ninyi mwaiacha amri. Hajasema ninyi mwaziacha amri. Maana amri za Mungu tunajua ni 10. Lakini anasema ninyi mwaiacha amri ya Mungu. Ya Mungu ni ngapi?
Vizuri sana, inamaanisha moja mwalimu.
Sasa inamaanisha moja.
Na kuna kitu unafaa uelewe ndugu yangu Kasina.
Naam.
Unafaa uelewe kwamba Yesu akizungumza vile, kwanza hajafika msalabani.
Aha.
Bado. Watu hawa wamehalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa Yesu akaja kukomboa ulimwengu. Anakuja kukomboa ulimwengu ambao tayari umehalifu amri yake. So wakati anakuja kukomboa, anakuja kueleza kwamba kitu ambacho kimefanya mimi nije, nyinyi mmehalifu amri yangu.
Sasa swali ni moja, Bwana Simiyu.
Naam.
Hiyo amri, maana ni moja, tumeona ni moja. Hiyo amri moja ambayo imehalifiwa na wanadamu ni gani?
Kulingana na Bwana Yesu, watu hao ukisoma, nimekupa mfano katika kitabu cha Yohana 5.
Watu wale walijifanya kana kwamba wameshika sheria sana za Mwenyezi Mungu, lakini upendo mwanza wako na upendo ndani mwao. Maana kulikuwa na watu kama kwa mfano ule mama ambaye Yesu amemponya, wao wana upendo kwamba mwenzao ameponywa. Wao walikuwa tuna sheria ni kwamba wameshika sheria za Mwenyezi Mungu, lakini sheria yao hawakuwa na upendo ndani, ndugu yangu.
Swali langu liko hivi. Kuna amri imetajwa. Na Yesu hajataja amri za Mungu. Ametaja amri ya Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Ina maana ni moja.
Ina maana ni moja.
Si ndio?
Naam.
Ambao wanadamu wameiacha, wameihalifu kimakusudi.
Ndio.
Hiyo amri ya hiyo moja, unaona ni gani?
Si kwa sasa, kwa wakati ambao Yesu alikuwa anazungumza.
Okay, hata kama ni wakati huo, wakati Yesu alikuwa anazungumza, hiyo amri moja ilikuwa ni amri gani?
Yeah. Kulingana na mimi vile naona, nimekueleza vizuri kwamba watu wale walikuwa hawana upendo. Lakini mambo ya Sabato wote walikuwa wanaenda pale Sabato, siku ya Sabato wanaenda kuabudu kama ilivyokuwa desturi. Naam.
Yesu pale ametaja amri yoyote ati ni amri ya tano ama ni ya ngapi ama ni ngapi?
Hajataja.
Ametaja amri moja ambao wanadamu wanahalifu, si ndio?
Moja. Naam.
Na kwa sasa watu wanahalifu amri gani?
Sasa baada ya Yesu kutoka, bado kitu ambacho Yesu ametuachia ni ile upendo ambao wale walikuwa wamekosa ule upendo. Ndio unaona mpaka saa hizi bado tunaambiwa kwamba uweni na upendo. Yesu ametuachia amri kuu ambayo ametuambia upendo, uweni na upendo. Maana huwezi sema umeshika dini, umeshika sheria za Mwenyezi Mungu na upendo hauna humo ndani mwetu.
Kwa hivyo amri kwa ufupi unamaanisha amri ziliondolewa.
Kulingana na mimi kwamba wanadamu walipopewa amri na Mwenyezi Mungu, kwanza katika kitabu cha Kutoka 20. Ukisoma vizuri ndugu yangu utakuja kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na Musa. Anasema mimi ndio Bwana Mungu wako nimekutoa katika nchi ya utumwa ya Misri. Mimi na wewe ndugu yangu tulitoka Misri. Hii sheria ambayo wanapewa ni wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya utumwa ya Misri wakiwa wanaenda katika nchi ya Kanani. Sasa hawa kwa sababu wamealifu sheria ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ananena katika Yeremia 31:31. Anasema kwamba nitafanya agano lingine na watu wangu. Ndio unaona tuna Biblia, kuna agano jipya na agano kale. Agano jipya Kristo anakuja ni injili ya Bwana Yesu ambaye yeyote ambaye atakumwamini atafanya tuweze kukua na uzima wa milele. Ndugu yetu wengine ambao unaona siku nyingine Jumapili wanaenda kanisani, wao wamesoma katika kitabu cha 20:17 Yohana. Wameona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka siku ya saba, siku ya kwanza ya juma. So wakati wanaona kanisani pale Jumapili, wanapenda pale kutangaza ujumbe kwamba Bwana Yesu amefufuka. That's why ukiona kanisani utasikia wanasema Bwana asifiwe. Wanashukuru ama wanasifia kule kufufuka kwa Kristo. Naam.
Kwa hivyo kulingana na wewe vile nimekuuliza swali, amri 10 za Mungu ziliondolewa.
Ndugu yangu nataka nikwambie hivi. Sheria zote ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka duniani, aziweka kwa wakati wake. Wakati huo ni Musa anaambiwa, tena Mwenyezi Mungu anamwambia Musa vizuri sana.
Ningependa ushike swali Bwana Samuel.
Naam.
Amri 10 ziko ambazo Mungu ameweka. Kulingana na wewe saa hii, hizo amri ziko ama ziliondolewa?
Kulingana na mimi ndugu yangu, tunafaa tujiulize kabla sijajibu swali, najiuliza swali moja. Hii amri nani kapewa wakati gani? Musa akapewa wakati anatoka Misri akiwa anaenda Kanaan.
Kuna andiko tumesoma na wewe.
Naam.
Maana naona ni kama kidogo hapo ni kama tunajaribu kuruka moto.
Sivyo ndugu yangu.
Katika kitabu cha Yeremia tumesoma, sio Yeremia, Kumbukumbu la Torati 29:14. Ikasema hivi. Na Mungu anaambia Musa na wana wa Israeli, wala sifanye na nyinyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwapo pamoja nasi leo. Swali kwako, ulikuwapo hiyo siku?
Vizuri sana ndugu yangu. Yaani Bwana Mungu anavyozungumza na Musa akimwambia hivyo ni kwamba si wao tu ambao walikuwa wako pale. Ina maana pia wao uzao wa Israeli mwingine ambao unakuja, hiyo sheria ilikuwa wanafaa waitekeleze.
Unajua umeongeza kitu. Andiko limesema sifanye na nyinyi peke yenu agano hili. Waliokuwa wanazungumziwa ni kina nani? Wana wa Israeli pale mlimani, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Mungu anasema sifanye na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye sio Muisraeli.
Hebu rejelea, inasema
Imesema ila na yeye, hajataja Muisraeli, ila na yeye asiyekuwapo pamoja nasi leo hii, si ndio?
ila na yeye
Ndio nikakuuliza swali, wewe ulikuwa huko mlimani?
Mlimani si kuwepo, maana hiyo sheria ni Musa.
Hata mimi sikuwepo, si ndio?
Naam. Naam.
Mimi sikuwepo. Mlimani Mungu anampatia Musa na wana wa Israeli, sawa?
Naam.
Sasa anasema hii agano na sheria hizi ni kwenu ninyi ambao mko hapa na wale ambao hawako hapa. Kwa hivyo amri 10 kwa kulingana na andiko hiyo zitakuwa bado zipo, hazijaondolewa. Na ndio sababu Yesu anapozungumza katika Mathayo 5:17, Yesu anasemaje?
Anasema hajakuja kutengua Torati na manabii, lakini amekuja kutimiliza.
Wala
Amekuja kutimiliza.
Kutimiliza inamaanisha
Kufulfill, yani kuifanya ikamilike.
Kuitia nguvu. Si ndio?
Si kuitia nguvu. Hebu tu ngoja kidogo, mimi ndio naongea ndugu yangu. Kama unataka kuongea utaongea.
Brother njoo.
Mimi namaanisha hivi.
Njoo, kuja tu. Kuja tu, kuja tu.
Mimi namaanisha hivi.
Huenda kuna kitu anataka kusaidia. Njoo tu, usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi.
Usikuwe na wasiwasi, barikiwa sana. Ujambo bwana?
Amen. Salama.
Uko mzima eh?
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon.
Simon eh?
Yeah.
Aha. Ndio naangalia pale. Hii inaitwa End Time LOUDCRY TV ambao tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Yeah.
Tumekuwa pale kwa mkutano lakini sasa hatuko kwa sababu tumepata kuna watu wengine wako pale.
Unataka tuweke wote.
Yeah.
Ndio maana tumeona tuzungumze na watu kidogo kidogo tukijuana polepole.
Ndio.
Sasa hoja iko hapa.
Yeah.
Samuel anasema, ni Samuel si ndio?
Naam.
Samuel Simiyu.
Yeah.
Yeah.
Anasema amri 10 kulingana na sahi haziko.
Yeah. Yeah.
Haziko kabisa. Na nimemtolea andiko Mungu akizungumza akisema, agano hili sifanyi na nyinyi peke yenu.
Yeah.
Nyinyi mko hapa na wale ambao hawako hapa. Ndio nikamuuliza ulikuwepo? Hakuwepo. Mimi sikuwepo, hata wewe kuwepo.
Yes.
Ikimaanisha kwamba ili agano bado lipo. Si ni kweli?
Yeah.
Yesu anakuja kuzungumza katika Mathayo 5:17, anasema msidhani nilikuja kutangua Torati au manabii, bali nilikuja kutimiliza.
Yeah.
Sasa hapa kwa kutimiliza ndio kumetokea kizaazaa. Hii kutimiliza, Yesu simply alikuwa anamaanisha aje?
Kulingana venye mimi naelewa, kwa sababu amesema hakukuja kuiondoa, ila amekuja kuisawasisha. Kama kuna mahali ambapo palikuwa hapako sawa, amekuja kusawasisha ili iwe sawa.
Kupiga msasa.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo amekuja kuitia nguvu.
Amekuja kuitia nguvu na kuisawasisha kama yeye seremala.
Kwa hivyo amri 10 ziko ama ziliondolewa?
Hazikuondolewa kwa sababu yeye amesema hajakuja kuondoa. So ina maana bado iko.
Kwa hivyo kama zipo tunafaa kuzifuata kama Wakristo sahihi.
Yeah. Inafaa tuzifuate.
Samuel, sio umemsikia bwana hapa vile amesema?
Naam. Wajua hayo ni maoni yake eh? Kila mtu nadhani mwalimu ana maoni yake.
Na anatoka Biblia pia.
Na nilikuwa naomba kama ungemalizana na yeye, mimi ukiniuliza mimi niwe ni mimi najibu mwenyewe.
Hata usijali, tunazungumza tu.
Kwa sababu mimi nimesoma katika maandiko. Ukisema zile sheria ambazo Mwenyezi Mungu kampa Musa zipo mpaka leo. Ndugu yangu kidogo utakuwa unakosea. Kwa sababu sheria nyingi sana Mwenyezi Mungu amezungumza na Musa. Hata tunaona katika Kutoka anapeana sheria, katika Kumbukumbu la Torati sheria zinaregelewa. Unaona ndugu yangu, sheria anazipeana katika Kutoka, katika Kumbukumbu la Torati anaziregelea ili hao watu waweze kuzishika. Lakini ukweli ni kwamba Waisraeli hawakushika sheria za Mwenyezi Mungu. Ndiposa Yesu akaja kwamba sasa Paulo anasema mmekataa na geukia watu wa mataifa. Sasa wewe mtu wa mataifa kuingia katika ili uingie katika imani hii ni lazima upitie kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukifuata sheria za Musa, Biblia inasema hakuna mwenye mwili atahesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Ambao huyo Yesu anasema hakuja kutangua nini?
Biblia inasema hivyo. Torati, Biblia inasema wazi ndugu.
Bali kufanya nini?
Biblia inasema wazi ndugu yangu, hakuna mwenye mwili atahesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Subiri kidogo. Umesema hautaingia mbinguni bila kumfuata Yesu. Nafikiri watu wanafuatilia. Na huyo Yesu mwenyewe ndiye anasema hakuja kutangua Torati, bali alikuja kufanya nini?
Yes.
Kusawasisha.
Kuitimiliza.
Kidogo ndugu yangu. Kuna kitabu kimetoka kidogo tu. Kinasema vizuri sana. Najua watazamaji nadhani wananipata vizuri. Kinasema kwamba Torati na manabii vimekuwepo hadi siku ya Yohana Mbatizaji. Yesu anasema hivyo ndugu yangu. Kwa hivyo vimekuja mpaka siku ya Yohana Mbatizaji. Wakati Yesu anakuja sasa, wenye nguvu ndio watateka. Nguvu ni gani ambazo tunazungumzia? Nguvu ni kwamba Bwana Yesu ambapo ameingia pale msalabani, akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi tunatazamia Kristo. Tunatazamia mambo mengine ya sheria ndugu yangu. Paulo anasema kama tunategemea mambo ya sheria, basi tumepotea, maana sheria Torati imetufanya tuwe chini ya laana ndugu yangu.
Paulo alisema hiyo wapi? Hebu tusaidie na andiko tu.
Ndugu yangu, nimekueleza vizuri kwamba kama unataka maandiko ama mahojiano mimi na wewe kuhusu Sabato au siku gani ya kuabudu, niko tayari wakati wote kuanzia kesho nije na vitabu zangu tuketi chini tuongee.
Kumbuka tunazungumzia sheria. Sasa wewe umekimbia kwa Sabato. Tunazungumzia sheria. Tunazungumzia sheria.
Mada kuu ni kwamba ni siku gani ambayo inapaswa kuabudu. Hiyo ndio mada kuu.
Oh. Kwa hivyo tuweke siku gani inafaa kuabudiwa?
Ni siku gani inayopaswa kuabudiwa?
Sasa mimi nasema ni Sabato, wewe unasema ni siku gani?
Kulingana na mimi, hakuna siku kulingana na Biblia. Siku kwanza iabudiwe. Yule ambaye anaabudiwa ni Kristo. Na nitatoa katika kitabu, naomba unisomee katika Warumi 14:1. Naomba nisomewe Warumi 14:1.
Warumi 14:1.
Warumi 14:1.
Mtu anaweza chagua siku fulani.
Warumi ni Torati.
Ndio hiyo. Warumi. Maana nimekuuliza ni siku gani sahihi unaona inafaa kuabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo jibu najibiwa Warumi.
Inasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. 3.
Endelea.
Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali.
4. Wewe u nani unayemhukumu mtumishi wa mwingine kwa bwana wake mwenyewe? Yeye husimama au huanguka? Naam, atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Niendelee mpaka ngapi?
Kidogo tu, shuka, shuka, shuka kidogo, ni kama nimekosa. Enda 5 tuone.
5 inasema mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
Ndio hiyo sasa.
Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Endelea.
Yeye aadhimishaye siku huadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu.
Aha. Aha.
Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Ndugu yangu, ule mtu ambaye anaenda kanisani siku ya Jumapili, ule mtu anaenda pale kuadhimisha siku, anaenda pale kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yule mtu ambaye anaenda siku ya Jumamosi, anaenda pale ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa Biblia imetufunza vizuri ya kwamba usimhukumu. Ukisoma katika Warumi 8 inasema hakuna hukumu kwa walio ndani ya Kristo.
Simiyu, ili andiko linazungumzia kuhusu siku ya ibada.
Naam. Inasema siku.
Inazungumzia siku ya ibada ama
Inasema kuna mtu mmoja, Biblia inasema vizuri, inasema kuna mtu mmoja anaona siku moja kuwa sawa. Na mwingine anaona siku zote. Mmoja anaona siku zote mmoja kuwa sawa na mwingine anaona siku zote kuwa sawa.
Kuwa sawa.
Sasa ule ambaye ameshika siku, ambaye ameona siku moja kuwa sawa, huyu asihukumiwe. Na ule ambaye anaona siku zote kuwa sawa, na yeye pia asihukumiwe.
Hiyo inakubalika.
Nijibu hilo tayari.
Nijibu tayari ndugu yangu.
Lakini andiko hili mimi ndauliza linazungumzia kuhusu kushika Sabato.
Si ni siku ndugu yangu.
Haija.
Hapa mada ni hii ndugu yangu.
Haizungumzii Sabato.
Tulia, usichanganyikiwe.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mada ni siku gani ya kuabudu? Siku tunaiongelea ndugu yangu.
Sasa mimi naona hapa Biblia imesema yeyote ambaye atajua, kulingana mimi venye nimesikia, yeyote ambaye atakaye shika siku yake na kwa sababu ni ya kuifanya ibada, naye mwingine naona
Kama ni
Asimhukumu.
asimhukumu.
Si ndio hivyo?
Ushaona? Kwa hivyo siku yoyote mtu unaweza ukakuwa na time yako ya kuabudu.
Ndio hivyo?
andiko hili wapendwa, alizungumzia kuhusu siku ya Sabato.
Yaani haitaji siku, haijazungumza siku.
Haizungumzii Sabato. Maana tukifuata ile andiko tutamuuliza Paulo mwenyewe katika Waibrania anatuambia imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
14.
Sio 4:9.
Ni 4, ni 4, ni 4. Ni 4:9.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. So ukisikia imesalia raha inamaanisha aje? Imeondolewa ama iko?
Inasema vizuri sana.
Ngoja, imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kusalia ni kuondoka. Ina maana aje?
Si kuondoka. Yaani ni ile kusalia ni kubaki.
Kusalia.
Yeah.
Inabakia tu hapo hapo.
Itabaki hapo hapo.
Kwa hivyo Paulo hawezi kuwa anajigonga mwenyewe.
Yeah.
Hapa Paulo anazungumzia kuhusu mambo ya miandamo.
Yeah.
Kidogo mwalimu.
Zile zilikuwa zinaitwa mafestive.
Hiyo umesema Waebrania 4 hiyo. Hebu ikasome. Isome tu ya Waebrania 4. Waebrania 4 hiyo. Ukaisome alafu tukapata tafsiri yake vizuri.
Tukasome wapi? Si ndio iko hapa tuisome hapa.
Isome hiyo Waebrania umesema 4. Imejalia imebakia siku ya Sabato.
Waebrania. Waebrania 4 ndio hii hapa. Nianzie wapi?
Hapo hapo ulikuwa unaisoma.
Verse 9. Si ndio inasema hapa, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Aha. Aha.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Endelea.
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Endelea.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya wanadamu. Unataka gani?
Anasema kuna mahali nasema Joshua kama angeliwapa ile siku, ni juu ama ni chini?
Ni huko juu.
Ni juu.
So ungeniambia ni wapi hapo tuanzie hapo.
Soma pale, soma pale, soma pale. Anzia 4, anzia 4.
Si ni verse 4. Nasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, na ile andiko ndio Waislamu pia wanatumia kukataa Sabato,
Anzia 4.
Yeah.
waeke Friday. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Niendelee.
Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi.
Kidogo aweka tena siku fulani. Endelea.
Aweka tena siku fulani. Ni gani hiyo?
Endelea, sio ndio umesoma hiyo, wewe ndio umesoma hiyo. Endelea.
Maana gani hiyo siku nyingine imewekwa?
Aweka tena siku fulani. Sasa unafaa uulize maandiko hapo hapo, ndio umesoma pale.
Hapa
Sikia, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi.
Katika Daudi.
Hapa Paulo ananukuu Daudi.
Endelea. Endelea.
Anukuu kitabu cha Zaburi. Aweka tena akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii. Anasema aje? Daudi alisema leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Kwa hivyo Paulo ana quote Daudi mahali alizungumza. Akasema leo mkisikia sauti yake,
Kazana huyu kwanza, kazana huyu.
si hata huko tu hapa.
Wajua mimi kulingana na mimi huyu imani yangu si moja.
Si hata
Vile vile nimeelewa. Sasa tukienda na huyu tunaonekana ni kama tunagongana sisi wenyewe.
Tunaelimishana.
Hebu muelimishe kwanza.
Tunaelimishana.
Hata mimi sijakupinga.
Tunaelimishana.
Sijampinga huyu.
Mimi naomba hivi, naomba kama ni mjadala, mimi niko sawa na niko na maandiko ya kutosha. Tupange kama ni kesho, nije na vitabu, nije na maandiko, tuketi chini tujadiliane.
Mbona hutaki kujadili na huyu akiwa hapa?
Sababu sasa huyu ni kama unatuchanganya. Huyu ndugu yangu
Sio changanyi, sisi tunasoma maandiko tu.
Huyu ndugu yangu Ngoja kidogo.
Tunasoma maandiko.
Huyu ndugu yangu sisi sijajua msimamo wake. Yuko wapi? Sasa tukaenda ni kama tutembea kwa njia pamoja, tukifika katikati au labda akubali kwenda kwa mambo yako, nionekane kama mimi sijakuwa nime
Hapa hakuna cha kuonekana wala nini. Hapa tunaangalia maandiko vile anasema. Ni maandiko tunaangalia.
Kwa hivyo mimi naomba hivi, kama unataka kujadili na mimi Kasina, niko tayari kabisa tujadiliane na wewe one on one, lakini kuweka mtu mwingine tuachane naye.
Haina shida.
Haya, asante sana. Asante. Yes.
Ni amani, ni amani.
Asante.
Usione kuna shida.
Hamna shida.
Asante sana wapendwa, nafikiri mumesikia, maana ukiangalia maandiko kuna maandiko ambayo huwa yanatumika vibaya. Na maandiko hapo yanapotumika vibaya yamepotosha watu wengi. Ile andiko ambayo tumekuwa tukilizungumzia la, hebu niseme hivyo usikie. Katika kitabu hiki tumekuwa tukisoma kitabu cha Waebrania. Maana mahali ambapo Paulo ana quote katika kitabu cha Daudi anasema basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba, hiyo nasoma aya yake ni ya 6. Kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kwa hivyo Paulo ana quote Daudi anapozungumza katika kitabu cha Zaburi. Hebu tukimbia pale nikuonyeshe anasemaje. Katika kitabu cha Zaburi 90 na ngapi? Kitabu cha Zaburi ndio hiki hapa. Mpendo yule amesema tusimchanganye na wenzake. Yeye anataka kujadili akiwa peke yake na ni haki yake, tunamruhusu tu hivyo hivyo tu. Anajadili kivyake. Katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi 95 95, hapa ndio Paulo anakoti andiko lake katika Waebrania. Anakoti Zaburi 95 aya yake ni ya 7, ambapo Daudi anasema kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Kwa hivyo Paulo amekoti Daudi na Daudi pia naye anakoti Musa. Paulo amekoti Daudi, tumekuja kwa Daudi. Daudi naye anakoti Musa katika jangwa. Sasa tunarudi katika jangwa. Hiyo siku ambayo imeitwa leo ni siku gani? Katika kitabu ndio hiki tunasoma, kitabu cha Exodus Kutoka 16 aya yake ni ya 25, ndio hii hapa. 25 inasema Musa akasema 16:25, Musa akasema haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Kwa hivyo ile siku ambayo ilijulikana kama leo ndani ya maandiko ni sabato ya Bwana. Na ndio sababu ukirudi kwa Waebrania mahali tulikuwa tunasoma sura ya 4, ukifika aya yake ni ya 9, Paulo ana clarify kila kitu, anasema basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Hiyo inabaki ikiwa hivyo, sabato iko na itabakia kuwepo milele zote. Nashukuru sana kwa wapendwa wale wako. Sijui brother kama uko na swali ungependa kuzungumza, unakaribishwa tu, maana ni kazi ya Mungu watu wapate kusikia ujumbe. Ujambo bwana?
Salama.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Unaitwa nani?
Naitwa Oliver.
Oliver, Mkristo?
Ndio.
Okay. Unaweza kuwa na swali ungependa labda kuuliza tunapojifunza na watazamaji?
Ndio. Kuhusiana na hiyo siku tu ya Sabato. Nakumbuka vizuri sana, nakumbuka maandiko, lakini kidogo utanisamea kwa kuwa maandiko yamenitoka, lakini Biblia inaniruhusu niseme maandiko bila kunukuu hata kitabu, kwa kuwa na niko na hiyo knowledge ya Yesu akisema imeandikwa kuwa.
Yes.
Kwa hivyo hakuhitaji kusema katika kitabu fulani. Sasa hii siku ya Sabato kwa kweli ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Tunahitaji kupumzika siku ya saba. Neno saba ndio inatokana neno Sabato. Ambapo sasa kulingana na historia na kulingana na Nchi venye zinakuwa rand. Yesu alikuja akasema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, kumaanisha fateni sheria iliyoko katika nchi yenu ama kijiji ambao unaishi.
Tekeleza Kaisari.
Hiyo ndo kitu ambacho mimi naamini. Na sasa inakuja inanipa morali ama kuna hoja ambayo nataka kuleta kulingana na mtangulizi wangu mwenye alikuwa. Mimi naweza sema siku ya saba ni siku yeyote. Hii siku kama ni Jumatano niifanye iwe Sabato, Sabato yangu inakubalika. Lakini kwa leo mimi siwezi fanya Ijumaa ama Jumamosi ama Jumatatu, Jumanne kuwa siku ya Sabato kwa kuwa nini? Niko katika nchi, nchi yangu ni ya Kenya. Na nipe Kaisari aliyo Kaisari. Mimi kama saizi niweke Jumatatu kuwa ni siku yangu ya kupumzika, na siku ya Jumatatu katika nchi inafaa niwe kazini. Je, sitakuwa nimeenenda kinyume na sheria ya nchi, ambapo nitahukumiwa na hata kama kazi nitaiacha kutafuta mapato.
Ya nchi?
Kwa hivyo siku ya saba ni Sabato, ni siku yeyote ile ambayo utaendana nayo kulingana na sheria pia ya nchi.
Kwa hivyo ukiamua Sabato yako ni siku fulani, inakubalika hiyo mpaka mbinguni.
Mimi mwenyewe sitaamua ni siku fulani, ila hata katika historia tunaambiwa kuwa saizi kwa mfano Egypt ni Ethiopia, kalenda yao ni tofauti na sisi. Sijui kama niko sawa hapo. Wao mambo ambao wanaenda tunaambiwa kalenda yao ijeitalifiana kivyovyote na sisi. Na katika historia sikumbuki vizuri ambapo wanasema Jumamosi ndio ilikuwa siku ya kupumzika tangia karne, lakini kaja ikabadilishwa katika na mambo wa watu wa ulimwengu wakakuja wakaiweka Jumapili kuwa ni siku ya kupumzika.
Constantine ndio alibadilisha.
Ndio hiyo. Mwaka gani hiyo?
321 AD.
321. Ilikuja Ilikuja ikabadilishwa.
Ikabadilishwa.
Sasa mimi nauliza swali ni je, kama ilikuja ikabadilishwa na katika nchi inafaa inifuate hii, mimi niende kinyume na sheria ya nchi?
Unajua kama sheria ya nchi itakufanya umkufuru Mwenyezi Mungu, unaachana na hiyo sheria, unafuata Mungu vile anasema. Maana sheria ya nchi ikisema watu wafanye hiki na unaona kinapingana na Mwenyezi Mungu, ufuati hicho. Maandiko yanasema usifuatane na mkutano kutenda dhambi. Ati multitude ndio mfanye dhambi, hapana. Ukiona kitu ambacho kimewekwa na hicho kitu kinalete uhasama kati yako na Mwenyezi Mungu, utamuogopa Mungu ama utaogopa serikali?
Na sasa hilo swali lilienda pia kwa Yesu. Yesu akasema mpeni Kaisari aliye Kaisari na Mwenyezi Mungu mpeni Mwenyezi Mungu. Hiyo maandiko inamaanisha nini?
Alikuwa anazungumzia kodi, hakuwa anazungumzia amri.
Ni sawa. Sikiza.
Kodi ndio alikuwa anazungumzia.
Sikiza.
Lakini inapokuja maana tunamfuata Yesu. Kama Yesu alikuwa anazungumzia hiyo, basi yeye angeachana afuate akuwe na sabato nyingine. Lakini Yesu tunaona kila siku ya sabato kulingana na maandiko alikuwa anaenda ibada. Hiyo tunaona.
Hata kando na hiyo, ingekuwa ile wakati Yesu alikuja, siku ya ibada ilikuwa ni siku gani?
Sabato.
Ni sawa, Sabato, lakini ni siku Jumamosi.
Jumamosi. Na ndio sababu ukiangalia kalenda, unaona kalenda zote.
Swali ni je, mimi
Kalenda zote watu wanasema zimebadilika. Lakini ukitaka kufahamu kweli, angalia kalenda ya Ethiopia, maana kalenda ya Ethiopia inaendeshana na ya Israel. Sabato yao ni gani?
Sasa mimi nataka nikwambie, mimi katika lugha yangu ya kinyumbani, Jumamosi inaitwa Nakaongon. Umeona?
Nakaongon.
Ni siku ya nne. Lakini kwa sababu Jumamosi sisi tumeweka katika Kiswahili inaitwa mosi. Ndio tuna Jumamosi, siku ya Kiswahili mosi ni moja.
Moja. Hiyo imewekwa na Waarabu na Waislamu.
Imewekwa na Waarabu.
Na Waislamu ndio wanasibishe watoe utakatifu wa Sabato Jumamosi irudi Friday. Hivyo ndio waliweka. Na ndio sababu unaona katika Biblia, katika naming of the days ni kushangaze kidogo, katika days of the week kuna siku mbili ziko na jina moja.
Sasa gani?
Lakini watu hawajui.
Gani?
Wednesday inaitwaje Kiswahili?
Jumatano.
Na Thursday?
Alhamisi.
Hiyo ni Kiswahili gani?
Hiyo ni Kiswahili ambapo tumekuja katika nchi tumeipata.
Hapana. Alhamis ni siku ya tano.
Kwa lugha gani?
Kwa Alhamis ni Kiarabu, sio Kiswahili.
Kiarabu.
Kwa hivyo Jumatano siku ya tano, tena hii siku ya Alhamisi ikawekwa tena Jumatano, ndio iharibu utukufu wa Sabato. Lakini inapofika siku zingine zime
Na Ijumaa ni lugha gani?
Yaumul Jumua, siku ya biashara, ni Kiarabu.
Jumamosi.
Jumamosi inaitwa Yaumul Sabt Kiarabu. Yaani Sabato haitanguki.
Ndio unaona wamejaribu kuiboronga kuharibu utakatifu wake, lakini inabakia vile vile. Ndio unaona walitoa Wednesday, Wednesday ikakuwa siku ya tano.
Na sasa
Walijaribu kuweka ati Saturday ikuwe mosi, ndio waanze kuhesabu hapo 1 2 3 ikienda hivi. Ikifika Wednesday wakaona hii hesabu ingiani, wacha tubadilishe ndio tupate sababu ya kufanya watu wakuje ibada siku gani? Ya Friday. Inapofika Sabato Mungu anaiweka tu vile ilivyo, haijaibadilika.
lakini vile vile mwalimu, Yesu alipokutana yule Msamaria, yule Msamaria alisema, heri nyinyi Wayahudi mwajua jinsi ya kufanya nini?
Fanya ibada.
Kufanya ibada. Na muongoja Yesu akikuja, na muongoja Mesaya atakapokuja atafanya nini? Atanielimisha na atatufunza. Yesu akasema wakati ni sasa, kuwa si kama Wayahudi venye watakavyoabudu kwenda milimani, wala nyinyi ambao mnaenda hekaluni, ila na kweli.
Tamwabudu Baba katika roho na kweli.
Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Mambo ya kafara ya kuelekea sehemu moja kibla. Wana wakifanya ibada walikuwa wanaelekea Yerusalemu, na wengine walikuwa wanafanya ibada.
Na ambapo ilikuwa ni siku gani?
Ilikuwa na siku walikuwa wanafanya ibada kuelekea huko.
Siku yoyote.
Hiyo siku yoyote katika ukifanya kafara. Lakini siku ya ibada ilikuwa ni siku alikuwa anaingia masinagogi. Sinagogi wako wanafanya mambo ya makafara. Kafara ilikuwa inafanyika katika hekalu, sio sinagogi. Sasa hiyo katika kufanya makafara ndio unaona Yesu alipokufa msalabani aliposema imekwisha.
Unamaanisha alikuwa anazungumzia specific thing.
Yes, maana watu maandiko yanasema mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu.
Hakukuwa anazungumzia general.
Hiyo ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:5. Atakapopachagua Bwana Mungu wenu aweke jina lake hapo. Mkifanya ibada elekezeni uso zenu huko. Ndio unaona Danieli akifanya ibada alikuwa anaelekea wapi? Yerusalemu. Ndio huyu mwanamke anamwambia Yesu, baba zetu walifanya ibada hapa katika kisima hii. Na wengine walikuwa wanafanya kwa mlima, na wengine walikuwa wanaelekea Yerusalemu. Yesu akamwambia siku inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima wala kule Yerusalemu. Maana Mungu anatafuta watu ambao watamwabudu katika roho na kweli. Ikimaanisha wokovu ni kwa watu wote. Yesu alipokufa msalabani, mambo ya kafara ikaisha. Akaondoa mambo ya kafara. Maana Yesu ndiye alikuwa mwana kondoo, alikuwa anachinjwa. Yesu akaondoa ile mambo ya kondoo. Sasa tunamwangalia Yesu direct. Hatuhitaji kupiga magoti na kuelekea Yerusalemu kibla, kama vile unaona Waislamu bado wanafanya, na kuna Wayahudi ukienda kule Wayahudi bado wanafanya ibada hizo za kuchinja wakielekea Yerusalemu. Hiyo Yesu alipokuja alisema ukiona mtu anafanya ibada kama hiyo, ujue ni mtu ambaye anaabudu asichokijua. Ibada ya kuelekea sehemu. Siko hata hapa Kenya. Ukienda hapa Central kuna watu wanaangalia Mlima Kenya. Ukienda kule Western kuna watu wanaangalia Mount Elgon. Wanasema ndio Mount Sinai. Hiyo ibada iliisha kwa sababu wokovu ni kwa watu wote. Unanipata? Lakini Sabato unapokuja kwa Sabato, Sabato hakuna mahali popote watu wamewahi na controversy ndani ya Biblia kuhusiana na siku sahihi ya ibada. Hakuna. Siku sahihi ya ibada controversy imeanza kuja mwisho mwisho huku nyuma. Ndio watu wanasema unajua unaweza chagua siku yoyote ukamfanyia Mungu, siku ni siku tu. Wakati Paulo ako duniani, akina Petro ako duniani na Yesu alikuwa tayari amekufa na ameondoka ameenda mbinguni. Walifanya ibada siku gani? Siku ya Sunday?
Walifanya siku ya Sabato.
Siku ya Sabato. Maana hiyo ndio iko. Na ndio sababu hakuna controversy kwa maandiko.
Na sasa Sabato, unajua Sabato inamaanisha the Sabbath, Sabbath. Sasa si ati sasa inakuja siku yoyote. Unajua mimi nikisema niabudu leo, ambapo leo ni Jumatatu, this is my Sabbath.
Yeah, you are Sabbath. Lakini sio ya nani?
That is my Sabbath.
Doesn't belong to God. It is yours.
The day that belongs to God is when?
Ndio sababu Mungu anasema hata sabato zenu sitaki kusikia. Have you ever read such a verse?
Yeah.
Sabato zenu. Kwa sababu gani? Ni wewe umejiwekea yako, sio yake ile amekupatia. Mungu amekupatia yake ndio hii. Lakini wewe unaacha unaenda kutafuta yako. Anakuambia hiyo ni yako, sitaki kusikia. Ukisoma katika Amosi anasema hata nyimbo zenu sitaki kusikia. Maana ni nyimbo zenu mnaimba zenu, amuimbi zile Mungu anataka. Kwa hiyo anasema hizo ni zenu. Sabato zenu mkae nazo. Kuna ile ambayo Mungu ameiweka. Ndiyo anasema hiyo siku usifanye kazi yoyote, fanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Sasa ndugu yangu mwalimu, kabla
Maana kama unaona kama saa hii hapa saa hii tunafanya kazi.
Ndio.
Mimi saa hii nafanya kazi, nimebebana hivi tukukuja hapa.
Ndio.
Ninafanya kazi.
Ndio.
Lakini kazi ya nani nafanya?
Mwenyezi Mungu.
Exactly. So ukifanya kazi ya Mungu haina shida, maana unafanya yake. Mungu amekwambia ufanye. Lakini yako sasa, kama unaona huyu jamaa, huyu rafiki yetu huyu ni wa bodaboda. Leo huwezi muona na pikipiki anaendesha bodaboda. Kwa sababu bodaboda inamletea income yeye. Inamsustain yeye. Mungu anasema nimekupatia siku sita fanya kazi. Lakini mimi nataka moja tu.
Sasa kwa ndugu yangu, kwa wale ambao imani yao wanajaribu kujikuza katika imani,
Naam.
Mtu ako na katika sheria ameajiriwa. Na katika sheria ya kazi haifai Jumamosi uingie kazi, inafaa Jumamosi uingie kazi. Kwa kuwa sheria Mwenyezi Mungu ameweka pale ili Jumamosi usifanye kazi, utaachana na hiyo uende ufutwe kazi.
Ndio sababu Mungu anasema mniombe chochote ambacho mnakitaka kwa imani.
Sawa, lakini kwa sasa
Na nitakifanya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Omba chochote kile. Mfano mtu amekuwa akifanya kazi kwa muhindi. Amefanya kazi kwa muhindi na amekuwa akiingia kazi mpaka siku ya Jumamosi. Lakini amepatana sasa ujumbe huu. Amepatana na ujumbe akakumbuka, haya, kumbe Sabato inafaa nitukuze Mungu, nitafanyaje? Hapo ndio Mungu anataka imani sasa. Imani. Maana unaweza kuwa ulikuwa unaenda kanisani, unaimba, unafanya nini, unaomba, unatoa zaka na sadaka. Lakini sasa hapa ndio Mungu anataka kuona imani yako. Piga magoti chini, mwambie Mungu, nimepata Sabato ya kweli. Hivi unataka uniruhusu kweli niendelee kwenda huko? Na unajua si ni siku yako. Uone kama Mungu atakupatia. Na ndio sababu testimony ziko za watu wengi ambao mtu amekuwa ameajiriwa miaka mingi, lakini inapofika siku hiyo amepatana na ujumbe huu, anaenda kwa muhindi anamwambia, sikiza, mimi siku ya Sabato sitakuja kazi. Kwa nini? Ninakuwa naenda kanisani. Muhindi anamwambia kama unaenda kanisani sawa, enda. Afukuzi kazi. Na wanaenda na wafanya kazi. Ni wengi wako huko wamejaa huko, wako na testimonies kama hizo. Mungu umekumbuka mahali anasema ni mnijaribu. Umesoma ile andiko?
Iko.
Mungu anasema tumjaribu. Hiyo inakuja kwa imani. Anasema Bwana, mimi nimejua ukweli ndio huu. Sasa kwa sababu nimeujua, Mungu nisaidie. Nataka nikuabudu katika roho na kweli.
Lakini sasa ndugu yangu, unajua bado mtihani upo.
Mtihani upi tena?
Kwa sheria 10, ukivunja moja, umevunja zote.
Umevunja zote.
Mimi nikuje niitimilize siku ya Sabato na nikuje nivunje amri nyingine.
Na uibe. Umevunja amri zote. Wewe umevunja. Ndio Biblia inasema.
Kwa hivyo
Ni Yakobo 2, Yakobo 2 inasema ukishika zote na ujikwaa katika moja, umevunja zote.
Sawa, sawa. Umevunja Sasa kwa mfano umekuja umepatana na kweli, umepatana na neno, umesema kweli mimi nafaa niabudu siku gani?
So hata mimi ambaye mimi Ya Sabato.
Siku ya Sabato. Muomba Mwenyezi Mungu kweli umeingia siku ya Sabato. Amekulinda kweli mpaka hujafutwa ka? Hapo hapo umekuja tena umevunja sheria. What happens?
So umekuwa mvunja sheria.
Na sasa na mtu atakwambia kwa hii miaka yote, miaka 30 nimekuwa nikifanya kazi na nimekuwa nikivunja sheria na sijaifutwa kazi, nimekuwa nikiwa moja kwa moja. Maanisha God is not fair?
Hapana. God is always fair. Unajua ndio sababu akasema ikiwa tutashika zote na tujikwaa katika moja, tumekuwa wavunja sheria.
Neno hai
Ndio sababu kuna andiko tulikuwa tunasoma na ule bwana mara ya kwanza katika Marko. Yesu anasema mnaniabudu bure kwa kushika maagizo ya wanadamu na mnavunja amri ya Mwenyezi Mungu. Yesu amesema amri ya Mwenyezi Mungu. Hajataja ni ya kwanza ama ni ya nne ama ni ya 10.
anamaanisha yeyote.
Amesema moja, umevunja moja.
Ndio.
Sasa huenda mimi nimeshika Sabato, lakini mimi ni mzinifu.
Ndio.
Mimi nimevunja sheria.
Ndio.
Nahesabika mwenye dhambi.
Ndio.
Mimi naweza kuwa nimeshika Sabato na wahubiria watu mpaka wanaokoka hapa.
Ndio.
Watu wanaangalia wanaona, hiyo jamaa vipi? Unahubiri kabisa, lakini niko na tutoto twingine nimejaza mahali. Mipango ya kando. Mimi ni mwenye dhambi machoni pa Mungu. Hakuna kitu nimefanya. Ndio hapo tunasema hivi. Usionyeshe namba plate za watu. Ndio tunasema hivi. Katika swala la kushika amri za Mwenyezi Mungu, ukionyesha nia umezianza kuzishika, Mungu anakusaidia. Ndio maana maandiko yanasema iko dhambi ya mauti na iko dhambi sio ya mauti. Umesoma hiyo andiko?
Iko.
Iko dhambi ya mauti na dhambi sio ya mauti.
Na sio dhambi. Ndio.
Dhambi sio ya mauti ni gani?
Ile ni hiyo ni mimi na wewe tumekwaruzana, tumeitalifiana. Ama mimi kwa mfano amri 10 za Mwenyezi Mungu, kuna ile inahusu mimi na Mwenyezi Mungu na kuna yenye inahusu mimi na mwanadamu.
Mwanadamu na mwanadamu.
Sasa kama ya mauti kwa mfano mimi nikuje nikuibie nguo yako, hiyo si dhambi ya mauti. Nikija nikikuua nitakuwa nimefanya dhambi ya mauti.
Hapana. Iko dhambi ya mauti na iko dhambi isiyo ya mauti. Maana ukiiba, si nimekuibia? Si nimekukosea wewe?
Ndio.
Pia nimekosea nani?
Mwenyezi Mungu.
Maana Mungu ndiye amesema usiibe. Nimezini. Nimekosea mwanadamu mwenzangu. Pia nimemkosea Mwenyezi Mungu. Amri ya kwanza mpaka ya nne ni ya Mungu na mwanadamu. Hii hakuna serikali itatuingilia. Lakini kuanzia 5 mpaka 10 ni ya Mungu, mwanadamu na mwanadamu. Ndio naona nikiiba nimekukosea na nimekosea Mwenyezi Mungu. Ndio maana Yohana anapozungumza akisema dhambi ya mauti ipo na dhambi ipo ambayo si ya mauti, inatuelekeza mahali fulani. Umeshika amri zote 10 za Mwenyezi Mungu na umeteleza, unaweka magoti chini, unamulilia Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu amekuangalia akaona yenyewe huyu mwanadamu yenyewe amejaribu. Unajua hatuko sawa. Si maandiko anasema wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hata Enoko alifanya dhambi. Kwa macho yetu, kwa macho yetu.
Alifanya. Sasa hatukuona.
Kwa macho yetu tunaona kwamba Enoko alitembea na Mungu miaka 300, Mungu akamchukua. Kwa macho yetu tunaona hakutenda dhambi. Lakini kwa macho ya Mungu Enoko alikuwa mwenye dhambi. Ukija kwa kina Musa, Musa si alikuwa anaongea na Mungu direct?
Ndio.
Lakini kwa nini Musa hakuingia Kanaani?
Alikuja akatenda dhambi akamkosea Mwenyezi Mungu.
Alivunja amri.
Alivunja.
Amri gani?
Ambapo alikuja akajisifu kuwa pasipo yeye.
Katika amri 10 kuna amri ya kusifu.
Kumbuka ile kuna kando na umri na kuna sheria. Kuna amri, kumbuka kuna amri na sheria.
Cameraman anasema alivunja zile amri, ile tablet. Hapana.
Hapa.
Musa.
Hiyo haikukuwa. Hiyo alishtuka.
Musa hakuvunja amri. Musa hakuvunja amri. Amri 10 za Mungu. Musa hakuvunja mahali popote.
Sawa, sikiza mwalimu.
Wacha ile ya kuchukua na kupiga chini.
Kuna ile amri 10 za Mungu. Kuna amri na kuna just sheria, tuseme normal life. Iko kama Yesu alipokuja alikuwa anaweza kumsaidia baba yake kufanya kazi.
Kufanya kazi.
This is normal. No, sasa kama Musa
Anasemaje? Akaribia. Kama ako na jambo akaribia. Dada karibu. Karibu kabisa. Karibu. Karibu tu, karibu. Hapa tunazungumza maneno ya Mungu tu, usiwe na wasiwasi. Karibu tu ukiwa na swali. Ukiwa na swali kuja uulize. Yes.
Sasa unapata
Naam. Hata shehe unakaribishwa kuuliza swali lako. Nakaribishwa sana. Yes, yes.
Sasa unapata kuwa Musa wakati yenye pride ilimuingia, hapo ndo mahali Mwenyezi Mungu ambapo alisema ni mimi ndiye nimebadilisha haya maji kutoka kuwa chungu kuwa safi matamu ya kunywa.
Wapi ilimuingia wapi?
Unapata?
Like, hiyo haikuwa kwa amri 10.
Sasa Haikukuwa kwa amri 10.
Kwa hivyo Musa hakuvunja amri 10.
Kwa amri 10 sina uhakika.
Hakuvunja.
Usiniweke maneno kwa mdomo, ila mimi sina uhakika.
Hiyo ndio kweli. Katika zile amri 10 usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha.
Usifanye sanamu.
Hakukuwa nayo, hakukufanya hivyo.
Usitaje jina la Mungu bure. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Hakufanya hivyo. Hapo
Waheshimu baba. Hiyo yote mpaka 10 Musa hakuvunja.
aha. Aha.
Lakini Musa hakuingia Kanaani kwa sababu alifanya dhambi. Lakini hiyo dhambi ni gani? Maana katika Biblia kuna, ukisoma kitabu cha Yakobo inasema kuvunja amri, sin is lawlessness. Kuvunja amri ni dhambi. Na ukija katika huyo Yakobo, nafikiri Yakobo ama Yohana anasema 4:17 Yakobo inasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa hivyo dhambi katika Biblia ni mara mbili. Ukivunja sheria ni dhambi, ukivunja amri ni dhambi. Tena kama unajua jambo jema na ulitendi pia ni dhambi. Sasa dhambi ya mauti ni gani na dhambi isiyo ya mauti ni gani? Maana zote ni dhambi.
Labda unielimishe hapo.